Tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video kwako yaliyoandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Mi natumaini ya kwamba uko poa, lakini kama hauko poa kwa namna moja ama nyingine, basi ni madhila tu ya kimaisha, lakini mi nakuombea sana kwamba Jah bless you, na muda sio mrefu utakwenda kuwa poa, kwa sababu binadamu tumeweza kuumbiwa nyakati zote. Inawezekana kuna wakati fulani hivi unakuwa na furaha sana, kumbuka sio kwamba kuna muda ambao utafikia pia vile vile utakuwa na huzuni, ili maisha mengine pia yaweze kuendelea. Siku hazigandi na vile vile pia mambo ni mengi, alafu muda ni mchache. Mimi ni Africa ni Ruben, lakini pia Kenny the Conscious. Kwa muda huu hapa hivi ndio ule muda wangu mwafaka kabisa wa mimi kuweza kufanya kile ambacho kinachonikutanisha na wewe. Naweza kukupa zile habari zote ambazo zinazidi kutokea na mwisho wa siku basi uweze kuzipata moja kwa moja mubashara kabisa, na uweze pia kujinafasi nazo, si ndio? Inawezekana kuna habari fulani ambazo umezisikia ile katika staili ya juu juu, haujazielewa vizuri. Hapa ndani kwetu tunakutana baishia kila kitu ambacho pia kinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii, na vile vile tunakupa somo ama kukufunza, na vile vile pia tunakupa burudani kama sio rubudani, si ndivyo? E bwana, hii hapa ndio ile moja kubwa ambayo inayozidi kukuletea zile zote kali na kubidi uweze kusubscribe ili pia uweze kuzipata wa kwanza kabisa, si ndio? Yako mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Tunatambua ya kwamba licha ya kuweza kuwa mtu fulani hivi maarufu, lakini kabarikiwa pia kuweza kupata mtoto mmoja. Hapa namaanisha Hamisa Mobetto. Design kama baada ya kuachana na Diamond, mambo mengi sana yaliweza kutokea katika maisha kwake. Tuliweza kuona kwamba aliweza kufanya fanya vitu vingi sana na akaweza kuposti baadhi ya wanaume kadhaa kadhaa, bani kuna huyu, kuna yule Marekani mmoja, alafu mwisho wa siku sasa akawa kama kimya hivi. Mimi nikasema ya kwamba situation fulani hivi ambayo ni ngumu sana pale ambapo unapokuwa na mtu wako ambaye mlikuwa mnapendana, alafu mwisho wa siku labda mkapata mpaka mtoto mmoja na ikaja ikatokea ghafla bin vu mkaweza kuachana. Ile katika kuachana pale inakutengenezea mazingira fulani hivi ya kutamani kuwa naye, lakini bado tena haiwezekani kuweza kuwa naye. Kwa mwisho wa siku utafanya vitu vingi sana katika ili kuweza tu kusogeza maisha yako kama zamani, jinsi ambavyo ulivyokuwa ukienjoy pindi ambacho upo katika mahusiano. Mimi nikasema kwamba hii hapa haiwezi kwenda hivi hivi, inabidi tuweze kuiperuse kwa undani kabisa tuweze kupata ukweli wake kwamba inakuwaje. So hatimaye sasa madamu wetu huyo hapa hivi ambaye ni Hamisa Mobetto kama ameweza kukutana katika 18 zake na Diamond Platnumz, na kitu ambacho kimeweza kuhappen ni kitu fulani hivi ambacho kimenifanya kama niko na tabasamu fulani, lakini mwisho wa siku pia nikawa kama najiuliza maswali mengi sana kwa hichi ambacho kimeweza pia kutokea, ya kwamba ndo strong woman wenyewe au ni kitu gani ambacho kaamua kufanya, labda ndo mashindano au labda ndo ile anaamua labda kumteremsha fulani hivi chini. Tunakumbuka kwamba mbali na kuweza katika mahusiano tofauti tofauti, lakini baada ya mambo mengi sana kutokea katika maisha ya kwake huyu hapa Hamisa Mobetto akaona ya kwamba isiwe kesi, akatangaza kwamba sasa hivi yuko single, ni single mama, na ikifikia wakati wa yeye kuweza kujiingiza katika swala zima la mahusiano ataweka bayana, kwa sababu tu sasa hivi kuna biashara nyingi sana, lakini pia mwisho wa siku katika biashara za kwake anazozifanya hahitaji kuweza kuwa na mtu. First of all, anaweza akawa na mtu alafu mwisho wa siku akamstress mtu akajiona kwamba labda ampendi na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu sasa hivi kama yuko busy sana na masuala yake ya kikazi kazi kibiashara, kwamba tunamuona ni balozi wa DSTV, lakini pia yuko katika masuala mazima ya fashion, lakini pia vile vile ukiachana na masuala pia ya fashion, tunamuona sasa hivi ni mtu ambaye msanii, mwanamuziki pia na yeye anaimba. Kuna ngoma yake aliyotoa Madam Hero, kama tu alidisi hivi kusema kwamba ngoma fulani hivi ya kawaida sana, haina mvuto na nini, lakini ni step ambazo amepiga. Baada ya pale alitoa takriban kama nyimbo tatu na nyingine, si ndivyo? Ikazidi kwenda kwenda hivi, na mwisho wa siku sasa akaja kuachia ngoma yake tena nyingine ambayo alomshirikisha Christian Bella. Kama utata ndo kaanza kuanzia hapo sasa, ya kwamba ile siku ambayo ana release hiyo ngoma ambayo kamshirikisha Christian Bella na kuweza kuachia video wimbo ule, ndo ile siku ambayo Diamond Platnumz na yeye alikuwa anachia video ya wimbo wake wa Inama. So katika trending pale kama akawa anakimbizana hivi, kama ukiangalia utamwona Diamond afu kwa chini utamwona yeye Hamisa Mobetto. Nyimbo fulani hivi ambayo ni nzuri sana na vile vile kama ina madhi fulani hivi ya Kikongo. So tunamwona sasa hivi ameamua kugeukia hasira zake zote ni kwenye kupiga mishe zake na kuweza kufanya kitu kama hicho hapo hivi. Na aliamua kufanya hiyo issue kama kuachia ngoma siku moja na Diamond, kama kufanya competition fulani baina yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. So watu wakajiuliza kwamba labda alifanya hivyo kwa ajili ya kutake tension ile ya Diamond ambayo anaachia ngoma yake aweze kumfunika fulani, au kuna mashindano ambayo anaamua kuyafanya kumuonyesha kwamba Diamond pia vile vile mimi mwanamke naweza, si ndio? Nikasema kwamba anapambana, anazidi kufanya mambo yake mengi, na kama unavyojua kwamba watu wakiamua ku break up katika mahusiano alafu wakaamua kubadilisha nguvu zao kuzipeleka katika kuweza kupiga mishemishe zao fulani fulani hivi, nguvu yote kama inakuwa ni nguvu kama yote, si ndio? Kwa hiyo kazi kama mjini iko hivi. Lakini sasa kwa wanawake ambao wanafanya mziki huu hapa hivi Bongo Flava, nikasema kwamba hiyo ni changamoto nyingine ambayo tena imeingia sokoni, kwa sababu mwisho wa siku tunamuona amekuja tena Madam Hero wetu kabisa huyo ambaye anafanya sasa hivi ngoma na anachia ngoma juu ya ngoma, na vile vile pia anaweza kushirikisha wale manguli, wale mafundi ambao pia wanajua nini maana ya mziki. Christian Bella ameweza kuachia ngoma na hiyo hapo, na mwisho wa siku wameachia ngoma yao pamoja na ngoma kama imekimbiza sana hivi, si ndio? Lakini vile vile sasa kama tunajua katika tasnia nzima Bongo Flava, as we told you before, ni kwamba kwa upande wa wanawake mwanamke ambaye anakimbiza sana right now ni Nandy. Official Nandy kama anakimbiza sana hivi, lakini mwisho wa siku sasa amekuja huyu hapa tena, amekuja kutake attention. Wewe unahisi ya kwamba nini ambacho kitaweza kufanyika sana sana katika hizo competitions za watu wawili hawa? Lakini pia mwisho wa siku sasa yako mambo mengi sana ambayo pia inabidi tuweze kuyaangalia mara mbili mbili. Amekuja kwa ajili ya kuweza kucompete na ex wake na kumuonyesha kwamba wanawake tunaweza hata bila kuwezeshwa, si ndivyo? Anafanya vitu vikubwa sana kama namuona hivi. Lakini vile vile pia katika masuala mazima ya fashion anakimbiza sana, kwa sababu tunaona kwamba vivazi vyake vile vya Hamisa kama vinakimbiza sana, watu kama kina Lulu na wengine wengi ambao pia wapo katika masuala mazima ya fashion, watu kama kina Wolper kama atulie pembeni hivi, kwa sababu Mwanadada Shosti amekuja alafu anafanya mambo mengi sana makubwa mjini, pia anazidi kudamsh na kuweza kuonyesha ulimwengu ya kwamba I'm a strong woman, mimi ni mtu fulani ambaye naweza kufanya vitu vingine vikubwa zaidi ya hivyo ambavyo nyie mnavyofikiria. E bwana, hiyo ilikuwa ni katika moja na mbili, lakini tatu sasa ndo pale pale ambapo hiyo inawazidi kuhappen. Single mama, na kuanzia sasa hivi sitaki mchezo na mtu yoyote mpaka siku ambayo nikitangaza nataka kuingia katika mahusiano, ndo kitu ambacho alichoweza pia kukiannounce Hamisa Mobetto. Ameachia ngoma ambayo inasumbuana na Diamond. Diamond yuko pale trend, alafu mwisho wa siku yeye yuko chini ya Diamond. Anamuonyesha kwamba mimi ni nguli, kama wanakimbizana fulani hivi. Mimi kama siona mengi sana hivi, hebu just drop comment yako hapo chini, alafu pia uniambie lolote. My name is African Ruben, Kenny the Conscious. Mimi ndo the king bana of social media in TZ. Kama siona mengi sana, sema sio kwamba amani nyingi sana kwako, lakini this time and this time around inabidi niweze kusign out. I'm signing out your bird.